Hapa ni mji wa Kisumu, magharibi mwa Kenya. DW inakutana na Godfrey Otieno Ochola aliye na umri wa miaka 45, baba ya watoto wanne.
Their family members and those around them. And if you also need to do a referral
Kwa muda wa miaka 23, Ochola alikuwa mraibu wa pombe, ila kwa sasa alipata matibabu na anaadhimisha miaka 5 ya kutotumia vileo.
for those who need the medically assisted treatment, you can also reach out. Thank you.
Anasema mnamo mwaka 2019 alijiwasilisha katika ofisi ya mamlaka ya kitaifa inayoendesha kampeni dhidi ya pombe na dawa za kulevya NACADA tawi la Kisumu, hii ikiwa mara yake ya mwisho kuiramba pombe.
Emphasizing on the importance of early intervention and support. So today we are also here, and I'm representing CASH, and I'm also part of the TWG, that is the Technical Working Group.
Anatueleza jinsi maisha yake yalivyokuwa kipindi akiwa mraibu kuanzia mwaka 1996 baada ya kukamilisha kidato cha 4, na katika maisha yake ya uraibu akiishia kuharibu uhusiano na familia na jamii na hata kutoweza kufanya kazi.
Thank you. Morning, everyone. I'm Sila Kanango, working under Directorate of Alcoholic Drinks Control. I'm the one in charge of licensing liquor.
Maisha yangu yalikuwa mabaya sana, kwa sababu mimi ni ule mtu mwenye alitengwa na familia, kwa sababu nyakati ya uharibu nilifanya mabaya sana kwa familia, juu pombe ilifanya mpaka nikakuwa mtu mwenye mkono mirefu, yani mwizi. Singeingia kwa nyumba ya mtu bila kubeba kitu, niende niuze, nirudi nitumie hiyo pesa kukunywa pombe.
Kulingana na ripoti ya ulimwengu ya mihadarati ya mwaka 2023, takwimu za matumizi ya mihadarati duniani zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya 17 kote duniani amewahi kutumia dawa ya kulevya katika mwaka 2021, hii ikiwa ni asilimia 23 zaidi ya takwimu za muongo mmoja, idadi ya waraibu wa mihadarati ikiongezeka kutoka milioni 240 mwaka 2011 hadi milioni 296 mwaka 2021.
That's where we have our office, our office, as well as KEMTRACA office. So kile ambacho naweza wasihi, drug is not good at all. Drug is not good. Focus on your studies, aim higher, because you never know about tomorrow. Just focus on building your future. Thank you.
Good afternoon.
Kando na Ochola, Pamela Achieng' Otieno, mkazi Kisumu, anasema alianza uraibu wa pombe akiwa na miaka 30.
My name is Rose Otieno from Celebration Global. Good afternoon.
Kufikia miaka 40 watoto wake tayari walikuwa wamekuwa.
A beautiful night Owino, I represent Serenet within Kisumu County, Kisumu Central Constituency.
Uhusiano na mumewe uliyumba, akaanza kupunguza uzito wa mwili, rangi ya ngozi ikabadilika, ila alipoanza matibabu ambayo kwa sasa ameachana na unywaji wa pombe kwa zaidi ya miaka 3.
As we finalize, I just want to report to us that the county has done well.
Kwa muonekano amenawiri kimwili na kuwa mweupe pamoja na uimara wa familia yake.
We have a rehab center at Nyang'oma Awasi.
Watoto walikuwa wanakuja wanapata kama mama yao amelewa, wanalia, hawawezi kuongea. Sasa ikabidi niamue mimi mwenyewe, sababu wewe mama ndio inabidi uonyeshe watoto picha nzuri, sababu saizi unalewa, watu wanakuita kalewa. Watoto wa shule wakiona wewe, alafu wanaambia mtoto wako ati mama yako ni kalewa, inauma mtoto sana.
Lilian Gitau, mtaalamu wa uraibu na afya ya kiakili, anasema unyanyapaa ni jinamizi kubwa katika juhudi za mafanikio ya matibabu dhidi ya waraibu wa vileo, akiainisha baadhi ya vikwazo hivi vikihusisha hatua ya wanaopata matibabu ya uraibu kubandikwa majina na baadhi ya watu wakikosa kutambua uraibu ni ugonjwa.
Unajaribu kutoka kwenye hii pombe ama bangi chochote kile, na tena uko na depression, tena mtu akwambie wewe nikalewa, unadhania vibaya kujihusu mwenyewe. Sasa mtu anakuongezea yenyewe wewe ni kazi bure.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupambana na uraibu wa ulanguzi wa mihadarati mwaka huu 2023 yalikuwa na kauli mbiu komesha unyanyapaa na ubaguzi, kuimarisha mbinu za kuzuia.